Charles, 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 hebu niambie, wakati naomba hapa naongea habari za uvumilivu, kuna mganga kutoka Tanga analalamika sana, anakudai.
Hapana.
Eh?
Huyo mganga aliniambiaga kwamba alikuja kipindi kile akasema, wewe wanayekuloga mimi nawajua wote, kwa hiyo ukija kwangu ukirudi huku unakuwa mzima.
Hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza. Huyu mganga yuko wapi?
Yuko Tanga.
Hayuko hapa Dar es Salaam sasa hivi?
Maki sikuwa na mmoja. Mmoja nimemwona amekuja wiki iliyopita ile, nikamwambia mimi kwangu sasa hivi hapa vile vitu vyako ulikuwa umeweka hapa.
Kamata break kwanza. Ulikuwa nao wengi sana.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Lakini kuna mmoja alikuwa anachukua sana hela kwako.
Ndio, ndio aliokuja. Kabla ya kuja mdogo wangu yani yeye alipiga simu akapokea mdogo wangu. Akamwambia, bwana, ukija sasa hivi vile vitu vyako ulivyoviacha pale utavikuta nyumbani kwangu Buza, kwa sababu huyu kaka sasa hivi kaokoka.
Mdogo wako yuko hapa?
Sasa hivi hayupo hapa.
Vile vitu viko wapi sasa hivi?
Kwa mdogo yule mganga akishakuja mwenyewe yuko kwa mdogo wangu huko Buza, sio kwangu.
Sasa hivi.
Yes.
Ila alikuja alinikuta gereji mimi na mambo yangu, akanisalimia, akanambia tu bwana Yesu asifiwe, nikamwambia amen. Unaona?
Yes. Makofi kanisa na vigelegele kwa Yesu. Yes.
Mganga anakusalimiaje?
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Kwa toka hapo sijaonana naye, lakini nasikia yupo Buza kwa mdogo wangu anafanya kule shughuli zake. Kwangu mimi nilishamwambia mimi sasa hivi pale hapatakiwi vitu vya uganga kwa sababu pale
Unisikilize sasa, unisikilize. Sasa hivi unaumwa.
Kuna hali imenitokea tena.
Yeye ndo anasababisha.
Yes.
Lengo lake anataka aendelee kuchukua hela kwako.
Yes.
Kwa sababu alikuwa anachukua sana hela kwangu.
Ndio nakwambia.
Yes.
Sasa anakukandamiza ili urudi kwake. Uendelee kumpatia hela.
Yes. Kanisa, makofi na vigelegele. Sema Yesu fichua la kwangu.
Hebu nyanyuka, nyanyuka hapo ulipo. Nataka tumrudishie hiyo mizigo aliyoweka kwa Charles na mpango wake aliyoupanga ukapate kufeli katika jina la Yesu.
Amina.
Uko tayari?
Amen.
Uko tayari?
Amina.
Hebu sema, ee Bwana Yesu, mganga aliyeinuka juu ya baba huyu ili kumkandamiza, kuanzia sasa uchawi wake, majini yake aliyotuma ndani ya mwili huu tunayang'ofoa kwa jina la Yesu, tunayatoa kwa jina la Yesu na kuyasukuma yarejee yalikotoka.
Ee Bwana Yesu, mganga aliyeinuka juu ya baba huyu kumkandamiza, kuanzia sasa uchawi wake, majini yake aliyotuma ndani ya mwili huu
Kile alichopanga juu ya mwili huu, alichopanga juu ya nafsi hii, kimgeuke yeye. Tunampindulia maumivu yote, tunampindulia shida zote, tunampindulia maangamizo ya kila aina aliyoyapanga juu ya Charles katika jina la Yesu. Hayapindua kwa jina la Yesu. Mpindulie sasa, pindua, msukumie kwa bidii. Hapana, sio kwa namna hiyo. Ongeza bidii yako kwa kutumia mikono yako. Uchawi wake umrejee sasa, majini yake yamrejee sasa, madhaifu yote yasukumwe yaende kwake. Sukuma kwa bidii, peleka kwa bidii kwa jina la Yesu. Wasukumie, wapelekee magonjwa yao, wasukumie magonjwa yote aliyoyaweka katika mifupa ya Charles, aliyoyaweka katika nyama za Charles, kwenye mikono, udhaifu wote unaondoka, kwenye mgongo, udhaifu wote unaondoka, kiunoni, udhaifu wote unaondoka kwa jina la Yesu. Sukuma kwa bidii, peleka kwa bidii, ongeza spidi, watupie sasa.